Wekeza kidogo, makato yake kidogo, faida yake si ndogo, mafao yake kiboko.
Hifadhi ya jamii ni haki na ni wajibu. NSSF. Hifadhi sawia, akiba kwa maendeleo. NSSF.
Elimu ni chanzo cha maarifa kwa kujenga akili, tabia ama uwezo wa mtu binafsi katika kupambanua mambo mbalimbali, lakini pia ni njia ambayo hutumiwa na jamii kuongeza uzoefu kwenye maeneo mbalimbali. Katika kuhakikisha hilo linafanikiwa, Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF umekuwa ukitoa elimu ya hifadhi ya jamii kwa makundi mbalimbali, likiwemo kundi la waajiri wa sekta binafsi kuhusu majukumu na huduma zinazotolewa na mfuko, wajibu wao kwa mujibu wa sheria, ikiwa pamoja na haki za wafanyakazi wao ambao pia ni wanachama wa NSSF. Karibu katika kipindi cha Ijue NSSF ambacho leo hii kinakupitisha kuangalia jinsi ofisi ya NSSF mkoa wa Kinondoni ulivyokutana na waajiri wa sekta binafsi kwa lengo la kutoa elimu kuhusu masuala mbalimbali ya hifadhi jamii ili kuhakikisha kila mmoja anatimiza wajibu wake kwa mujibu wa sheria. Katika semina hiyo, mgeni rasmi alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Ubungo, Mheshimiwa Kheri James, ambapo alitumia nafasi hiyo kuipongeza NSSF kwa kutoa elimu hiyo na kutoa wito kwa waajiri hao kutimiza wajibu wao, ikiwemo wajibu wa kuwasilisha michango kwa wakati katika mfuko, huku akisisitiza kuwa hilo ni takwa la kisheria.
Kwanza niwapongeze sana NSSF kwa kubuni forum hii ambayo inawajengea uwezo na kuwaelimisha waajiri wetu. Waajiri wetu wamekuwa na dhamira ya dhati kabisa, kwanza ya kutengeneza ajira, pili kuchochea uzalishaji, tatu kutengeneza mzunguko wa fedha katika jamii yetu, nne kuboresha maisha ya watu wetu. Lakini katika kufanya hivyo, si waajiri wote wanauelewa wa kutosha juu ya sheria, sera na uendeshaji wa mambo haya. Mungu amekubariki, umepata mtaji, umeanzisha biashara, labda kampuni ya ulinzi, umesajili, umepata askari wanakwenda, lakini kwa sababu new business to you, kuna baadhi ya mambo unajikuta kadri unapokwenda wewe unaona unakwenda sawa, kumbe unakwenda bila kufuata nini? Sheria. Hili sasa ni jukumu lako wewe kuitafuta elimu na ni jukumu la wale wenye elimu kukupa wewe elimu. Kwenye haya ambayo tunayazungumza leo hapa, swala la kwanza ni michango ya wanachama. Waajiri wengi yawezekana ni kutokana na kutokuwa na fedha ama kwa kujisahau ama kwa kutokujua, wamekuwa hawapeleki michango ya wanachama wao katika mamlaka yetu ya NSSF, jambo ambalo linatutengenezea migogoro mingi mingi sana. Kwanza lazima tujue kupeleka michango ya mwanachama ni takwa la kisheria, sio hiari. Ni takwa la kisheria. Kwa hiyo unapokiuka unavunja sheria, na ukivunja sheria unawajibishwa, na ukiwajibika, yawezekana katika uwajibishaji ukaathiri biashara, ukaharibu brandi ya kibiashara yako, ama ukapoteza muda wa uzalishaji katika eneo lako. Kwa sababu hili ni takwa la kisheria, basi ni muhimu kuhakikisha wale wote wanaofanya kazi katika eneo lako unapeleka michango yao katika mamlaka ya NSSF. Lengo ni nini? Kwanza wapate haki yao kwa sababu ya kisheria, lakini pia kuondoa hili zogo lisilotakiwa. Jiulize leo unaposhtakiwa kama kampuni, unajua kampuni ile hawajalipa michango, kwanza una risk business name yako. Maana huyu atapita kila ofisi, atapita kwa mkuu wa wilaya, atapita kwa nani, atapita kwa nani. Huko kote anakopita anachafua image ya taasisi uliyoijenga kwa gharama kubwa na uwezo mkubwa sana. Lakini pili, anaweza kukupeleka kwenye vyombo vya sheria. Akikupeleka kwenye vyombo vya sheria, there is a wastage of time. You will be every day and then going to court or going anywhere. Kila siku unapelekwa, unarudi, unapoteza muda mwingi sana wa uzalishaji na usimamizi wa biashara. Lakini jambo la tatu, ile ni dhulma. Usipopeleka mchango wa mwenzako ambaye jasho lake linatakiwa likusanywe na litunzwe, alikute siku anaondoka kwako, ile ni dhulma. Na sehemu ambapo kuna dhulma, Mungu apeleke baraka. Kuna mtu maisha yako ni mazuri kwa sababu kuna watu wanabarikiwa kutokana na namna unavyotenda haki za watu wengine. Zile haki ukizidhibiti, na Mungu baraka zake anafanya nini? Anazidhibiti.
Lengo la NSSF kukutana na waajiri wa sekta binafsi ambao ni wanachama na wadau muhimu katika shughuli za uendeshaji wa mfuko ni kuhakikisha kuwa kila mmoja anafahamu haki na wajibu wake kwa mujibu wa sheria, ambapo kwa kufanya hivyo itarahisisha utekelezaji wa majukumu kwa pande zote zinazopaswa kuwajibika, ili kuhakikisha kuwa huduma muhimu za hifadhi jamii zinanufaisha wanachama wa NSSF pamoja na wategemezi wao. Cosmas Sasi ni meneja matekelezo, ukaguzi na michango wa NSSF, anaeleza.
Kwa namna ya kipekee tunatumia Fursa hizi za kukutana na waajiri kwa mambo makubwa mawili. Cha kwanza kabisa, sisi kama mfuko inakuwa ni fursa ya kipekee katika kuwakumbusha waajiri wajibu wao wa kisheria ambao uko kwenye maeneo makubwa mawili. Eneo la kwanza lipo kwenye kusajili waajiriwa wao kwenye mfuko wa NSSF, ambalo hili ni takwa la kisheria kwa mujibu wa sheria ya NSSF kifungu cha 11. Lakini hii haishii hapo. Jukumu la pili la mwajiri wa NSSF ni kuhakikisha kwamba michango ya wafanyakazi wake inawasilishwa kwa wakati kwenye mfuko. Na hili tumekuwa tunalisisitiza, na tunapopata fursa kama hizi za kukutana na waajiri tumekuwa tunakumbushana ili waweze kutekeleza jukumu hili kwa mujibu wa sheria. Lakini si hilo tu, sisi kama mfuko pia tunapata fursa ya kuwasikiliza waajiri wana jambo gani linalohusiana na huduma tunazozitoa kama mfuko. Lakini sisi kama mfuko pia tumepiga hatua kubwa kwenye masuala mazima ya TEHAMA ambayo yanaturahisishia kwenye kufanya kazi zetu za kila siku. Kwa mfano, mfuko sasa hivi umeanzisha kitu kinaitwa Employer Portal. Kupitia mfumo huu wa Employer Portal, mwajiri ana uwezo wa kufanya malipo ya michango ya kila mwezi pasipo kuhitajika kufika kwenye ofisi za NSSF. Ana uwezo wa kuandaa taarifa zinazohusiana na wafanyakazi wake, ana uwezo wa kuandaa na kusajili wafanyakazi wake kwenye mfuko pasipo kufika ofisini. Lakini mwajiri ana uwezo pia wa kuangalia hata taarifa za mchango, mtiririko wa mchango wa kila mwezi zinazohusiana na wafanyakazi wake. Lakini si hivyo tu, kupitia mifumo hii tunafanya hasa kazi ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na taarifa na kumbukumbu muhimu ambazo ni sahihi kwenye mfuko. Kwa mfano, tarehe za kuzaliwa, michango ya wanachama, taarifa binafsi za wanachama, kwa mfano majina, vyote hivyo tunavipata kupitia kwenye mfumo huu wa Employer Portal ambao mwajiri anaweza kuzipata hizo taarifa na kuziona kupitia mifumo hii. Ukiacha kuwasilisha michango, kusajili, lakini waajiri wao ndo wana jukumu kubwa la kuthibitisha ama kutoa taarifa mbalimbali zinazohusiana na wafanyakazi wao, hususan wanapoondoka kwenye ajira.
Kupitia semina hiyo, meneja wa NSSF mkoa wa Kinondoni, Joseph Fungo, aliwaeleza waajiri na wawakilishi wao kuwa ni muhimu kila mmoja akasimamia sheria na maslahi ya wafanyakazi ili kuhakikisha wananufaika na huduma mbalimbali zikiwemo za hifadhi ya jamii, hasa mafao yanayotolewa na NSSF.
Unajua kwamba serikali imetengeneza mazingira ya wewe kujihifadhi, kwa sababu there is a time you will never be able to go to a business. There is a time you will never be able to sign hundi. Unaweza usisaini cheki. Na sisi watu wengi wakiwepo waajiri hawafahamu. Kuna watu ambao wameajiriwa kwenye hizo taasisi. Ukiajiriwa, cha kwanza ambacho kinatokea kwa watu wengi sana, ikiwepo ma HR, ikiwepo wahasibu, mtu kapata mpaka DCPA, lakini I don't know what we are doing. Yaani anachoanza yeye mwenyewe ndio kwanza kuzuia. Yaani mmekutana pale for kazi, na ukikutana kwenye kazi, wewe tumia taaluma yako. Simama taaluma. Taaluma yako wewe ni HR, you need to make sure waliopo chini yako they are being protected in spite of all the challenge.
Hifadhi sawia, akiba kwa maendeleo NSSF.
Dunia hivi sasa inakwenda kwa kasi kutokana na ukuaji mkubwa wa teknolojia na uwepo mifumo mbalimbali ya TEHAMA, ambapo ili kwenda sambamba na mabadiliko hayo, mfuko umeweka mifumo mbalimbali ya TEHAMA ili kuhakikisha kuwa waajiri na wanachama wanapata huduma kiurahisi na haraka. Employer Portal ni mojawapo ya mifumo hiyo ambayo humwezesha mwajiri kupata huduma popote pale alipo bila ya kulazimika kufika katika ofisi za NSSF, jambo ambalo limeonekana kupokelewa kwa mikono miwili na waajiri waliohudhuria semina hiyo, huku wengine wakiupongeza mfuko kwa juhudi wanazozichukua kuhakikisha waajiri wanakuwa na elimu ya kutosha juu ya haki na wajibu wao kwa mujibu wa sheria ya NSSF.
Portal inatusaidia kulipa michango ndani ya muda kwanza, lakini pia inampa mwanachama wa kawaida visibility ya kuona michango yake wakati wowote ule. Kwa hiyo hata kama imetokea kwa bahati mbaya tumelipa au michango yake haijawekwa Kwenye akaunti yake. Mwanachama akiangalia statement yake ni rahisi anaona, na akija kwetu ni rahisi na sisi kufuatilia tatizo limetokea wapi. Lakini pia kikubwa zaidi nadhani ambacho tumenufaika nacho pia ni ule urafiki zaidi ambao NSSF wameonesha kuwa hawako hapa kwa ajili ya kulazimisha, ya kusukuma, na hawataki kuhukumu kabla ya kuelimisha. Kwa hiyo wamechukua muda mrefu, wameandaa hii semina kuja kuwafahamisha na kuwaelimisha waajiri kwanza wajue faida ya mifuko ya pensheni, faida ya pensheni kwa ujumla wake kwa kampuni na kwa wafanyakazi, lakini pia kuwapa njia nzuri za kuhakikisha kuwa wanafikisha michango kwa muda mwafaka. Na kama itokea kuna changamoto, basi pia wamewashauri waajiri, nadhani waonane na mamlaka husika kuelezea hizo changamoto. Nadhani hakutakuwa na mwajiri ambaye atakimbia wajibu wake wa kukata na kupeleka michango ndani ya muda. Si kwa dhana ya kuogopa kufungwa tu, lakini pia kwa namna ambavyo elimu imetolewa na kila mwajiri kuona kuwa nadhani kuna wajibu wa kimsingi wa kuhakikisha kuwa michango inafikishwa ndani ya muda. Kwa hiyo ukichelewesha michango ya watu, ina maana unaathiri maisha ya binadamu wenzako. Hili kusema kweli nimelipenda sana, na nataraji taasisi nyingine kusema kweli ambazo zinahusiana na mambo ya kazi zichukue mfano wa NSSF, wasubiri kwenda kuhukumu watu na kuwapiga mafaini, lakini wawaite, wawaelimishe kwanza. Baada ya hapo sasa waangalie utekelezaji wa ile elimu ambao wamewapa.
Niwapongeze sana NSSF Kinondoni na tunawakaribisha maofisini kwetu na maofisi mengine, na msho kutokana na hii semina ambayo tumeipata leo kwamba wakaguzi sio maadui. Mkaguzi anakuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba taarifa zilizopo NSSF na taarifa zilizopo ofisini kwetu ziko sahihi, zinaendana. Sasa shida inakuja pale ambapo taarifa za kwangu mimi zinaonyesha A, taarifa za NSSF zinaonyesha B. Kwa kawaida wengi tunajua NSSF ni ile tu kwamba umemsajili mfanyakazi, umemfungulia NSSF account, unamwekea michango yake, lakini kumbe kuna vitu vingi zaidi ya hivyo. Na kitu ambacho nitamani waajili wengi wajue na HRs wengi wajue ni kwamba tunawafanyia ndivyo sivyo baadhi ya wafanyakazi pale ambapo tunakuwa hatukusanyi, hatupeleki michango yao kwa muda. Kwa sababu kitu kingine ambacho nitakiwa tukumbuke tunaposema NSSF sio pesa tu, sio kwamba michango tu, pale unadili na maisha ya watu. Sababu unaposema kuna pension, yale ni maisha ya mtu ya baadaye. Kwa hiyo utakapokuwa unachelewesha kupeleka michango, ndivyo hivyo hivyo unafanya maisha ya binadamu mwenzio yakawa magumu sana baadaye. Kwa niwashukuru sana NSSF, umefanya kitu kizuri na hii natamani iendelee kufanyika hata kwa taasisi zingine.
Nimefurahi sana kwa semina ya leo, ilikuwa na mambo mengi mazuri ambayo tumejifunza. Mengi tulikuwa hatuyajui, mengine tulikuwa tunayajua lakini si kwa uzuri sana, ila wawezeshaji wote walikuwa wazuri na wametufundisha mambo mengi ambayo tulikuwa tunasikia juu juu na pia kwa hali ambayo yalikuwa yanatutia mashaka, lakini leo mashaka yote yameondoka na tumeelewa maana ya mfuko na tutaendelea kuhamasisha watu wengine umuhimu wa kujiunga na mfuko na faida zinazopatikana kwenye mfuko.
Hifadhi sawia, akiba kwa maendeleo, NSSF.
Mtazamaji, Mfuko wa Taifa wa Hifadhi Jamii NSSF utahakikisha unaendelea kukutana makundi mbalimbali likiwemo kundi la waajiri wa sekta binafsi kwa lengo la kuwapa elimu kuhusu umuhimu wa hifadhi jamii ili kila mmoja atimize wajibu wake. Kwa maelezo zaidi, tafadhali piga simu bure namba 0800 116 773 au tuandikie kupitia barua pepe yetu customercare@nssf.or.tz au unaweza kutembelea tovuti yetu ya www.nssf.go.tz na vile vile unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii @NSSF Tanzania. NSSF, tunajenga maisha yako ya sasa na ya baadaye. Karibu tukuhudumie.